Nigeria, Engineer Hersi Said, rais wa Young African, inaelezwa ya kwamba amejibu yale yote ambayo Feisal Salum aliongea kuhusiana na yeye pamoja na Young African, vile ambavyo wamemfanyia.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu. Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki. Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Bwana, vipi ndugu yangu,
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination,
Safi sana.
mambo kama kawaida?
tunatengeneza business card, kadi za michango na
Mungu anajalia fresh.
Najua sasa hivi wananchi kwenye kipindi ambacho mnasubiria fainali ya pili dhidi ya US Alger hapo Algeria.
mialiko ya harusi. Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Ya macho, masikio na akili zote zipo katika nchi ya Algeria siku ya kesho.
Karibu ndani tukuhudumie.
Kiamini tutapata kile kinachostahili kwa siku ya kesho inshallah. Ya
Kupata ambacho mnastahili, kile ambacho
tunahitaji.
Ofa,
Yeah.
Inaelezwa swala la Feitoto Feisal Salum kama linawatoa hivi mchezoni.
ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Hata president wa Young African hana mudi nzuri na ameshindwa kuficha ule ukimya wake.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Ameona kwamba atoe neno basi kuhusiana na kile ambacho Feisal Salum amekiongea.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Kwanza nikatae hapa kwenye kututoa kwenye mudi kuhusiana na fainali yetu ya CAF Federation Cup.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Haipo sahihi kututoa sisi kwenye mudi, na ndio maana watu umeona wamejiandaa kwa kila kitu, wamepanda ndege wameelekea Algeria.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Ingekuwa imewatoa katika kimchezo mambo ya Faisal, nadhani hata ile kuondoka asingeondoka, lakini kuondoka kwao kwenda kule, watu wanaenda kupambana na uhitaji wa mechi, ndio maana wako kule.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na
Mambo ya Fei na michezo kutoa kimchezo hayapo kabisa. Yeah.
President anakuambia kwamba Faisal ni mtoto mdogo sana, bado ni mdogo, ana akili za kitoto mno.
watoto na zawadi mbalimbali za birthday. Karibu ndani tukuhudumie.
Kwa hiyo wananchi wasiingize sana maanani hilo mambo, wakaona ya kwamba uongozi wao haufanyi kazi. Maneno ambayo amesema president ya kwamba Faisal ni kijana mdogo sana, kwa hiyo bado ana vitu vingi vya kujifunza.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Kwa hiyo wananchi wauamini uongozi wao.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi
Unaweza ukaichukulia vipi kauli ya rais wa Yanga hiyo ambayo ameizungumza?
Sina hakika kama ni kweli au la, kwa sababu sijakiona hicho kitu, ila kama ni kweli na maana alichozungumza kama ina kweli ndani yake, kuna pointi pia kazizungumza rais.
400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu. Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Anachokifanya Fei, naona kama vile kuna msukumo wa watu nyuma wanamsukuma kwamba zungumza hichi, zungumza hichi, kama target yake, kama wanavyosema wengine kwamba target ni kuiondoa Yanga katika reli kwa katika mchezo wao, hawajafanikiwa kama nilivyosema hapo awali.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Lakini kama engineer kajibu hivyo ni mtoto, kunawezekana kule kuna utoto ndani yake, hasimamii misimamo yake aliyokuwa nayo kutokana na situation yake inayoendelea Feitoto mpaka sasa hivi.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Kuna zaidi ya wanasheria watatu washaachana naye na hiyo issue yake.
Karibu ndani tukuhudumie.
Kama kuna msukumo huku watu nyuma wanampush, zungumzia hichi kuhusu Yanga, zungumzia hichi kuhusu Yanga, asimamie kitu ambacho kilichopo katika masuala yake ya kuvunja mkataba ili kuachana na Yanga Afrika.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Ilikuwa haina haja ya kuzungumzia yale aliyozungumza kwa siku ya jana kuhusiana na Engineer Hersi.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Haya, yani hayakuwa na haja, yale ni mambo yao, hatujawahi kuyaona sehemu yote wala kuyasikia sehemu yote kuhusiana na mchezaji akazungumzia na rais wa timu.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Tuliona kwa Cristiano Ronaldo na Florentino Perez Real Madrid.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Aliambiwa Perez alimwambia Ronaldo, unapaswa ukibaki katika klabu hii upunguze gharama zako zote za mishahara na kadhalika.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Lakini hatumuona Cristiano Ronaldo akienda kwenye chombo cha habari cha aina yoyote kumshutumu Perez kwamba alishamfanyia manyanyaso sijui nini.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Hakuna kitu kama hicho. Professional player hawezi kuishi katika misingi ya Feisal Salum.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Mifano iko mingi sana. Bernard Morrison aliishi kwa maandishi tu, hakuishi kwa maneno hata kidogo. Maandishi ndio alo. Kwa Fei kinachompoteza na kuwa na maneno mengi, haendi katika misingi ya mikataba.
Karibu ndani tukuhudumie.
Kuna kitu kibaya katika maisha kama mkataba, ni kitu ambacho ulikiandika wewe na ukakijibu wewe. Kwa hiyo ipo hivyo.
Fei lakini alisema kwamba rais alikaa naye kwa muda mrefu kuzungumza, lakini hawakufikia mwafaka.
Ofa, ofa, ofa!
Yaani kama rais alikuwa hakubali kile kitu ambacho Faisal anamwambia, bwana ongezea mkataba, mkataba wangu mbona kama ufanyiwe kidogo marekebisho, mambo hayaendi vizuri.
Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu. Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Ameongea.
Ya ipo hivyo.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Ipo hivyo, yaani hakuna mtu yote atafanya kurefusha mkataba au kuvunja mkataba bila kuongea na uongozi wa timu.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Walikaa kweli wakazungumza, lakini makubaliano hayakuwa.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Hiyo ni kwa ni before, sio kwa kipindi kwenye sakata hili.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Kwa kinachoendelea kwa sasa hivi, sakata lililopo hili, Fei kashaitwa na Yanga zaidi ya mara tatu, nadhani hajafika kuonana na uongozi.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi
Njoo klabu tuzungumzie kuhusu mkataba wako, timu inayotaka Fei ije uzungumze na Yanga. Ikiwa unataka kuvunja mkataba, njoo uzungumze na viongozi wa Yanga, sio kwenye vyombo vya habari.
Inaelezwa wananchi mnaamini Fei sio akili yake, mnaamini kuna watu wanamsukuma kusema hivyo.
mbalimbali za birthday. Karibu ndani tukuhudumie.
Hii vipi? Wapo watu ambao wanaweza kumsukuma wananchi na mnaamini ya kwamba Fei anatumwa, sio yeye.
Ofa, ofa, ofa!
Mtu ambaye anasema wazi kwamba yeye ana mapenzi na Yanga
Njoo jipatie passport Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Haeleweki mpaka sasa hivi. Jana akatuambia kwamba aondoke rais ama aondoke yeye.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Yeye ana mapenzi na Yanga. Kaja Yanga kwa sababu ana mapenzi na Yanga.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Wakati anatoka JKU kuja Dar Young Africa anasema kwamba viongozi wa Simba walimfuata.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Mmoja wapo ni Haji Sande Manara. Alimfuata akakutana na uongozi wa Simba Sports Club, ambao Simba Sports Club aliweka kitita zaidi ya Dar Young Africa.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Lakini akakwambia yeye kwa mapenzi ya timu ya Yanga, timu ya wananchi, akaamua kwenda Yanga kutokana na mapenzi.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna matukio ukiunganisha unganisha, ukiyajumlisha na kauli zake, unapata kuamini kwamba kuna msukumo wa watu ambao wanampush yule kuzungumza vitu ambavyo havipo katika anazungumza mwanzo kwa mapenzi na Yanga, sasa hivi anatuambia hana mapenzi na Yanga.
Karibu ndani tukuhudumie.
Jana tena haja kutuambia kwamba yeye hana tatizo na Yanga, ana tatizo na rais wa Yanga Africa, Engineer Hersi. Yeah, kwa hiyo kuna vitu kuviunganisha, ndio maana tunakuwa tunaamini kwamba Fei kuna watu nyuma wanampush kwamba azungumze vitu hivi.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Na imethibitishwa jana pia kwamba kuna kabla ya ile interview aliyoifanya kuna sauti ilisikika kwamba wanampangilia maneno ya kwenda kuongea katika interview ile.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Kwa hiyo watu wakibageni bageni hivyo vitu wanapata majibu sasa kwamba Fei anaenda kwa msukumo.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Alafu imekuwa pia ni mtu wa matukio kwamba paka Yanga afanye kitu hiki ndo anafanya kitu hichi.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Yeah.
Kwa mnaamini anatumwa.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC,
100%.
Kuhusiana na president wa Yanga Africa kwa kusema kwamba Fei ni mtoto apotezewe, hiyo nahisi ya kwamba
mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
hajakizingatia kile kitu ama kuna jinsi ambavyo anataka kukifanya mradi kuwaaminisha wananchi kuhusiana na swala zima vile ambavyo lipo.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Hajakizingatia kwa sababu ndio nimekuambia hapo awali. Hajakizingatia kwamba tusimzingatie Fei Toto kutokana na maandishi.
Karibu ndani tukuhudumie.
Bro, maandishi ndio kila kitu kwenye ajira yoyote na yote ambayo inahusiana na maandishi. Fei ni mtoto, bado ana utoto kweli yani. Yaani kwa ni mtu mzima na mtu sahihi, unaandika kwenye miongozo iliyo sahihi na kukamilisha yale ambayo unalihitaji.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Ilikuwa ni swala la subira tu na muda tu. Fei anakuwa na mkataba mpaka 2024.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Umeona? 2024 mwezi wa 5.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Kimpira mkataba wako ukibakia miezi 6, una ruksa ya kuongea na timu aina yoyote kwa ajili ya kufanya nini?
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Ya kufanya uhamisho au hata klabu yako wewe kufanyaje, kuongeza mkataba.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Mfano leo hai zipo za chini chini zinazungumzwa sasa hivi kwamba Mohamed Hussein Shabalala huyu amesha saini mkataba mpya na Simba Sports Club.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Imeenda kirahisi tu yani. Shabalala kawa na subra, ka relax, kasaini mkataba mpya, kaongezewa hela, kaongezewa na mshahara, kila kitu.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Mpira una protokoli zake na ina hatua zake, haihitaji papara, kitu kinachoisha mkataba. Anakuja kutuambia kwamba eti nilikuwa sijui kama mkataba nimesainisha mkataba wa miaka 3.
Karibu ndani tukuhudumie.
Ipi hivi inaingia akilini?
Sasa nasema uhuni umefanyika, yani yeye Kiingereza hajui, mnaleta mikataba ya Kiingereza kwa mtoto wa Kizanzibari, mtoto wa Kipemba, mnaleta mikataba ya
Hakuna.
Ofa, ofa, ofa!
Kiingereza kweli? President wa Yanga.
Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Sio kweli. Mkataba umeandikwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo hii Fei hajui hata 1 inaandikwaje, 2 inaandikwaje, 3 inaandikwaje.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Haijui sentence hiyo inavyoandikwa 1 2 3 hajui.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Hapana. Sitaki kuambia kwamba ule mkataba kama ndo alisaini labda yeye kama alivyosema mwanasheria kwa ni mama yake, kama ni kweli anajua mwenyewe.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Kwa hata bi mkubwa pia ajua mkataba na miaka 3, hakuna kitu
Tunatengeneza na kutoa kopi za
Sasa
kama hicho.
vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za
Kiingereza hajui.
Hajui nini? Hajui Kiingereza.
udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za
Yaani yeye makaratasi yameletwa kwa lugha ya Kiingereza, sio ya Kiswahili.
Lugha ya Kiingereza ndo lugha mama dunia nzima.
michango na mialiko ya harusi.
Sasa haelewi, hajui.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea
Yeye kasaini tu sababu ya njaa zake kipindi kile, kaona bwana nimewekewa milioni ngapi, ngoja ni saini nipate hela.
Tayari.
maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Ngoja kwanza nicheke kwanza kidogo. Unaona mimi mwenyewe hapa, mimi mwenyewe ukinichukua, nisaini mkataba na unajua kwenye mkataba usisome maelezo mengi, soma vitu muhimu.
Karibu ndani tukuhudumie.
Sasa hajui asome kipi.
Sitaki kuamini hicho. Fei kwamba yule Fei yani hana hajui Kiingereza
Ofa, ofa, ofa!
Yaani haelewi
hata kidogo.
Njoo jipatie
Hakuna
kabisa.
passport size 11 hadi 16 kwa shilingi
kitu kama hicho. Yaani Fei itabaki pale pale. Fei ana watu
Yaani kalazimishwa tu saini hapa, saini hapa, haelewi kilichoandikwa.
1500 tu. Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
hakuna mkataba kulazimishwa. Yaani tumtafute wakala wake yule ambaye aliokuwa naye nyuma yake akamsainisha mkataba kwamba
Tunauza album na frame za kuwekea
Eti viongozi
walilazimishwa mkataba.
picha kwa bei ya ofa kwa
wamefanya uhuni.
Walifanya makubaliano ndio maana akasaini huo mkataba.
wateja wetu. Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Sawa. Ila Fei kuna watu walimpush nyuma. Ndio maana kuna mmoja ya mwandishi wa habari hapa Tanzania nimemsikia juzi akizungumza akasema, wapo wapi wale ambao walikuwa nyuma ya Fei kipindi anatoa ile milioni 12 ya kuvunja mkataba na Yanga, wapo wapi wale watu?
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Sasa hivi wamemtupa. Yaani Fei hatua baada ya hatua watu wanamkacha.
Tunauza mikebe ya
Na huyu mwenye
watoto
Vizuri.
Kuona hisi Fei yule akimalizana na Yanga, Yanga hawatomshtaki Fei.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Ninachokiamini mimi hicho kwamba Fei akiondoka Yanga kuna mashtaka atapata kutoka kwa Yanga Afrika.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Na huko aondako huko kasi ndo kabisa ataenda kujipoteza zaidi. Fei ana makosa mengi sana.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Anakiuka mkataba na Young Africa. Ndio maana unaona Yanga wana relax. Hawana pressure na Fei.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Engineer kajibu kiutu uzima kwamba Fei ni mtoto, achana na mambo ya kitoto, ana utoto pia. Yaani watoto 100%.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Kitu kinachotoa mkataba tunabaki pale pale, mkataba ndio kila kitu. Aishi katika mikataba na misingi ya mikataba.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Mfano ni Morrison katusoma. Sisi hawa Yanga Afrika. Maana nishajitaja mimi mwananchi shabiki wa Yanga. Hawa mashabiki wa Yanga, sisi wananchi wa Yanga tuliumia sana kwa Morrison.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Lakini mwisho wa siku Morrison alikuja na misingi sahihi ya kimikataba. Morrison ana watu zaidi ya 10 nyuma wanasimamia vipengele vyake vya mikataba. Yeah.
Karibu ndani tukuhudumie.
Yaani asiwe hivyo, aishi katika mikataba.
Mwananchi, neno lako la mwisho ni lipi hapa tumalize?
Neno langu lipo kubwa mimi bwana, tunasubiria medali zetu, tunasubiria kiatu chetu.
Ofa, ofa, ofa!
Masudi ya medali, kombe.
Njoo jipatie passport size
Na
Kombe mshatoa hapo.
11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
sijamaliza, nimeanza. Unajua la uanze chini umalizie juu.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Kama ligi tunaanza raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Kwa hiyo tunasubiria kombe letu, tunasubiria hiyo medali yetu, tunasubiria kiatu chetu wake panapo majaliwa kesho.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu. Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Tunafanya yani kujisemea wenyewe, tunapindua meza ni kesho uhakika.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Fiston Mayele ashatuambia kwa uwezo wake Mungu na uwezo wake yeye mwenyewe, akimwamsha salama mechi na mwenyewe top score wa CAF Federation Cup 22-23 Fiston Mayele.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Na inamani pia kuchukua kiatu hiko, maana ashachukua hicho kiatu, hakuna mwenye uwezo wa kuifunga Yanga hat-trick msimu huu katika mashindano ya CAF Federation.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Kwa hiyo naamini itaenda kumpa chachu hata mwenyewe kuwa mchezaji bora wa Afrika wa ndani ya Afrika, tuzo zitakapotolewa na imani, kutokana na experience iliyokuwa nayo katika mashindano haya. Tunachukua hata mfano Mbwana Ali Samatta kupitia Mazembe 2000 na ngapi kama sina kumbukumbu, 16 kama sijakosea, alikuwa njia hiyo hiyo alipata mfungaji bora wa mashindano ya ndani ya CAF na akaenda kuwa mchezaji bora wa wachezaji wa ndani wa Afrika.
Karibu ndani tukuhudumie. Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Kwa hiyo ina maana kwa Yanga, squad ya Yanga ilivyo na pale pale Profesa Nasreddine Nabi akishanga hata zake vizuri katika upangaji wa timu.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Ni mapungufu machache tu katika timu, itabidi tuyarekebishe jinsi ya watu kuwatumia katika mechi.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Hatuna cha kupoteza sisi kesho.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Kujisemea tunaenda kujilipua kama tuko Iran, tunajivika mabomu, tunaenda kuishi nao Waarabu. Pale pale kwao tunapindua meza.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Tumepiga Marumo, tumepiga Rivers kwao Nigeria huko, tumepiga Mazembe Kongo. Kwa hiyo tumshinde Mwarabu.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Alafu Mwarabu si asili yetu. Benchi yetu hapo maana limejaa Waarabu pale. Nasreddine Nabi Mwarabu, coach fitness Mwarabu, anayeangalia mechi za wapinzani jinsi zinavyochezeka, jinsi tunakabili vipi Mwarabu.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Hata bosi mwenyewe engineer nani, bosi mwenyewe GSM mwenyewe unamuona alivyo Mwarabu tu. Kwa hiyo tuna Uarabu ndani yake, tunaenda kupiga Waarabu wenzetu, hatuwaachi kesho.
Karibu ndani tukuhudumie.
Bwana, maneno.